Mwaka 2024 huenda tukaja kivingine, unajua tuje na mapenzi mengi alafu kufanya kazi kwa wingi, lakini mapenzi sasa yazingatie hapo, kwa sababu mapenzi ndo siku zote yanatuongoza kwenye hii dunia. Mapenzi yana run dunia. So leo niko na Dr. Love bana. Chochote ambacho unataka kukijua kuhusiana na mapenzi, mimi nitakiwakilisha kwake. Nataka nichukue busara zake alafu nikuletee wewe. Hii ndo 2024 Let Love Lead. So, mimi naitwa Sarafina Jerry na leo kama kawa nimekuja kuchukua busara za mzee wangu Dr. Love. Heshima yako.
Ah, salama bwana.
Uko sawa?
Niko sawa.
Ah, kuona kama mambo ndo yanazidi kuwa mazuri 2024.
Kabisa ni mwaka mzuri huu.
Yeah.
Na kama ulivyosema ni mwaka wa mapenzi. Love ndio ina lead zaidi.
Vijana unawaonaje? Mapenzi yanawaendesha au wao ndo wanaendesha mapenzi?
Wanaendeshwa na mapenzi na wameshindwa kuendesha mapenzi.
Kwa nini?
Ni kwa sababu mapenzi yapo yanaishi kwenye ufahamu wa mtu.
Wa mtu.
Kwa hiyo lazima uwe control ufahamu wako.
Okay.
Ufahamu usipo control utaucontrol wewe.
Okay. Kwa nini unahisi vijana sasa hivi wanashindwa kuyaendesha mapenzi, yani mpaka yanawa control wenyewe?
Kwa sababu vijana wengi wanahisi sex ni mapenzi. Na kati sex ni kiburudisho cha muda. Lakini sex sio mapenzi. Ndio maana kuna tofauti kati to sex na to make love. Kwa hiyo kuna watu wengi wana sex. Kwa sex unaweza uka sex na mtu hata usiye na hisia naye. Lakini making love ni mtu ambaye mwenye hisia naye.
Nipe tofauti hiyo ya making love na sex.
Ni kubwa sana kwa sababu na wana sex lakini wana wapenzi wao. Kwa unaweza kujua kabisa kwamba sex ni tofauti na making love. Unapo make love ina maana unajiconnect na hisia za mtu mwingine. Mnaishi naye sawa sawa. Lakini pili, making love inachukua muda wa preparation. Unakuwa na muda wa kumwandaa mwenzako. Lakini love unaweza kumbaka mwenzako.
Hivi hapo inabidi mmoja muandae mwingine au wote waandane?
Wanaweza kaandana kwa sababu kuna mwingine ambaye hajui kuandaa. Kwa sababu lazima umfundishe kuandaa. Lakini kitu cha kwanza inaandaliwa akili kabla ya mwili. Akili ndio inaweza kuiendesha mwili. Mwili unaendeshwa na akili.
Okay.
Kwa hiyo sex huwa inaishi kwenye akili, haishi kwenye mwili.
Na dokta, ipi inakuwaga nzuri, mwanamke amwandae mwanaume au mwanaume amwandae mwanamke?
Mwanaume anamwandaa mwanamke, kila mwanamke anatakiwa kumwandaa mwanaume.
Kwa hiyo yote.
Lakini sana sana mwanamke ndio ambaye tunamuita queen of the bedroom. Mwanamke ndio malkia wa chumba. Lakini mwanaume ni king of the sitting room. Yeye ni mtawala wa sebuleni. Kwa hiyo mwanamume yeyote chumbani ni mgeni. Kwa hiyo mwenyeji ndo anabidi aanzishe mchezo.
Oh, okay. Kuna watu wengine hawafanyagi mapenzi chumbani, kuna mtu anafanyia mapenzi sitting room.
Inategemea mapenzi yanaanzia hata jikoni. Inategemea chakula unachokipika. Kwa sababu chakula kinaanzia kule, kwa sababu kuna chakula ambacho mtu ukiwa unamlisha anaanzia kule kule. Ndio maana nasema mapenzi yanaanzia jikoni. Na ndio maana mwanaume yeyote hataki kuandaliwa chakula na house girl. Maana house girl hajui matumizi ya chakula. Ila matumizi ya chakula anamjua yule ambaye anayelala naye kitandani.
Kivipi?
Kwa sababu kwa mfano mwanamume hatakiwi kula nyama zenye mchuzi mwingi. Kwa sababu nyama zenye mchuzi mwingi au mafuta mengi huwa yanaharibu nguvu za kiume. Kwa hiyo wewe unajikuta una hasara wewe unayelala kitandani. Kwa hiyo lakini mwanaume kwa sababu penzi ni expensive. Mara nyingi tunasema at least nyama ya mwanaume iandaliwe na mafuta yanaitwa olive oil au mafuta ya mizeituni.
Zaituni, eh?
Kwa sababu mafuta ya mizeituni ni expensive na penzi ni expensive. Kwa hiyo mwanamume ukimwandalia ile anakuwa na energy kubwa kwenye performance ya kitanda.
Okay.
Hata wakati mwingine unaandaa labda kachumbari. Ukishaweka kachumbari zako umekata vizuri, unachukua vijiko viwili olive oil unanyunyizia juu.
Vya olive oil. Inasaidia nini?
Utaona mabadiliko tu kwanza kwenye performing
Ah, inasaidia nguvu za kiume.
sana na hamsha hamsha za mwanaume.
Okay.
Lakini ukiweka kavukavu una destroy, kwa sababu mwanaume anatumia akili sana kwenye sex na sio nguvu.
Na hiyo unayosema kunyunyizia mafuta, hiyo kachumbari ya kila mwanamke kuna shida?
Hamna shida kwa sababu wote mna sasa hivi wote hata alikasusu mwanamke anachukua.
Na mwanamume anachukua. Maana pale ni mechi. Kwa hiyo lazima kila mtu aende vizuri. Kinyume cha hapo unaweza kujikuta umepoteza ligi, alafu mwenzako anaenda kutafuta ligi sehemu nyingine.
Okay. Na tumezungumzia hapa sehemu za kufanya mapenzi, ukazungumzia jikoni, ukazungumzia sitting room na kuna wale wengine wanapenda kufanya mapenzi chooni au kwenye gari.
Popote.
Iko sawa?
Mapenzi, unajua kuna maeneo ambayo mtu afanyi mapenzi, anatoa stress. Unajua kuna utofauti wa mapenzi na stress, kwa sababu goli la kwanza la mwanaume sio sex. Ile ni stress. Lakini goli la pili sasa, ule ndio mchezo unapoanza. Ndio maana raundi ya pili inachukua muda sana kuliko raundi ya kwanza. Huyu mwanaume amehangaika siku nzima, anapoingia kwenye ligi ile ya kwanza inatoka haraka. Lakini mwanamke anayejua kumwandaa mwanaume, ile ya kwanza anaitoa kwa michezo, ya pili ndo anashangilia mwenyewe. Sasa kwa sababu ya uvivu wa kutoweza kuchezea. Kwa sasa unajua mwanaume ana maeneo 6 ambao ukimchezea tu ndio anapandisha mizuka yake. Lakini mwanamke ana maeneo 12 ambao ukimchezea nayo anapandisha. Sasa wengine labda wamekariri maeneo viwili tu kwenye mwili. Vikipiga
Hivyo unaweza ukanitajia hayo maeneo au ni
yapo lakini taswida kidogo.
Okay.
Lakini yapo maeneo 12. Kwa mfano dole gumba la mwanamke,
Mguuni, mkononi.
la mguuni.
Okay.
Ndio maana tunasema mapenzi ni uchafu, lakini unahitaji uwe msafi kwanza.
Uchafu wenye kuhitaji usafi.
Ndio maana mguu wa mwanamke unaoshwa kwa gharama kubwa nafikiri.
Yep.
Kwa sababu una thamani kubwa kwenye eneo la sex. Na unaelewa mguu wa mwanamke ule dole gumba na kidole kingine kinachofuata ni ukiangalia ndio size ya uke wake ndani ulivyo.
Utafanya uanze kuniangalia miguu, mimi sitaki bana. Onesmo acha bana.
Na ndivyo ilivyo yani, ndio hivyo ilivyo.
Kwa unapima kwa mguu?
Yaani mwanamume anakuangalia tu, anacheki ile size ambayo ya mguu wako hapo dole gumba na hicho kingine ndio picha ya uke ulionao. Kwa unakuta unatembea barabarani wazee wanakutazama wanasema alhamdulillah, washajua. Washajua.
Na wengine wanasemaga sijui mdomo unahusiana?
Mdomo unahusiana lakini kwenye lips kwamba inakuwaje, mwinamo mwinuko. Hivi.
Okay, don't do that to me.
Kwa hiyo ni watu ambao wanaangalia kwa sababu uke wa mwanamke ni rahisi kucholeka kwa sababu unauangalia, unauona, wanaokadiria kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, yuko hivi. Ndivyo Mungu alivyoumba.
Huyo ni mwanamke. Mwanaume unaweza kumpima kwa kuangalia.
Mwanaume huwezi kumpima kwa sababu unaweza, wanaume wanabadilika, wengine wana original, wengine wana fake. Wengine wameongeza.
Unaongeza.
Sasa ukikutana na mtu aliongeza, Mungu ndo akusaidie. Ina vitu mbalimbali.
Okay.
Na inategemea na maandalizi. Wakati mwingine akili nayo. Watu wengi hawazungumzi kuhusu mapenzi. Na ukiweza kuona wapenzi wengi washazoeana mpaka sasa hivi. Hawazungumzi mapenzi, wanazungumza biashara. Kile unachokiongelea sana ndicho kinachokuwa kwenye mindset. Ndio maana kama unahitaji the real love kwa siku hiyo, anza kumsumbua mwanamke au mwanamume from morning kwa aina ya SMS. Zile SMS unazomwandikia, the way anavyozisoma na kuingia kwenye mindset ndio zinamfanya atengeneze kitu kikubwa jioni. Lakini kama unadili na makazi na makazi afu ukifika kitandani ndio unafikiria penzi, hapo unabakwa. Hakuna preparation.
Kwa hiyo ni sahihi kusema watu wengi wanabakana, hawafanyi mapenzi.
Wengi asilimia 99.9 wanabakana. Hawana maandalizi. Maandalizi inategemea the way unavyoongea na mtu. The way unavyoongea na mtu wakati yuko kazini pale, akiangalia message, huko anafanya kazi, kuna akili inabadilika. Kuna akili inabadilika. Na kuna vitu vingine hautamwambia anunue, atanunua, atajiongeza. Kuhakikisha kabisa kwamba anaboresha.
Leo siku inaenda vizuri.
Anaiboresha vizuri.
Iko sawa sawa. Na wanasemaga kuna hii spiritual, yani kwamba mtu unayefanya naye mapenzi Automatically mnaungana. Yaani kama mwanamke unafanya mapenzi na wanaume wengi au mwanaume unafanya mapenzi na wanawake wengi, kuna namna unajiungamanisha na roho nyingi nyingi. Hii imekaaje?
Hiyo imekaa vizuri kwa sababu kwanza hasa kwa mwanamke. Mwanamke huwa anapokea information kupitia sex. Kwa sababu mwanaume anapomaliza kusex, nini kinatokea? Ni sperms zile zinaingia. Zikiingia tunasema mbeba mzigo anabaki, mzigo unarudi. Unategemea ule mzigo kama umepata nafasi ya kuingia. Ule mzigo ukishaingia, ina maana ndio anatengenezeka mimba. Lakini kama mzigo hamna njia ya kuingia, utarudi. Ila aliyebeba mzigo anabaki, ambao ni blood.
Wow.
Mwanamume anapomwaga, ina maana anamwaga vitu viwili, mbegu pamoja na damu. Ile damu ndio inaenda kukava womb, kizazi, ukuta wa kizazi. Na ndio unaenda kutengeneza kitu kinaitwa DNA au vinasaba. Kwa hiyo ile damu inapoenda kukaa pale ndio ina create kitu kinaitwa ownership. Kwa hiyo inaanza kuwa mtawala katika lile eneo. Sasa ikishaanza kutengeneza utawala, ina maana tayari wewe unaanza kumfeel yule mtu kama mtawala.
Hii inahusiana na mwanamke ku fall in love.
Ndio maana yake, ndio tunaenda hivyo sasa. Kwa hiyo anajikuta sasa unaanza kukuta utawala umezidi. Inategemea, kuna mwanamume, kila mwanamume unalala naye ndivyo anaanza kuacha zile taarifa DNA. Kwa hiyo kwa mfano wewe unalala na watu wa mwendesha bajaji, mtu wa daladala, labda mpiga debe, unatembea na watu aina fulani fulani hivi.
Wanaoshabihiana.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo hata mtoto unaweza kujikuta umepata mwanaume kutoka university ni profesa. Kwa ile mbegu ya profesa inaweza ikaingia. Mtoto ni wa profesa lakini ana akili na mawazo ya mwendesha bodaboda.
Kumbe inawezekana hiyo.
Tuna vizazi vya kihuni sana mtaani. Ni nini? Kwa sababu wadada zetu wengi wana taarifa nyingi kuliko mtu aliye naye. Kama na mtu kama mganga kienyeji, sijui na nani, usije ukashangaa siku mtoto wako amezaliwa anatafuta tunguli.
Hata kama baba yake sio Watungulu.
Ehe, kwa sababu tayari ni DNA. Zile taarifa zile zimemfikia. Lakini vile vile unaweza kuona dada yeye labda yeye show zake nyingi anapenda kulala na wazungu tu. Na wazungu tu. Usije ukashangaa siku amekuja kulala tu na Mtanzania mweusi tu Mwafrika. Ukakuta mbegu ni yule Mwafrika lakini sura ni ya mzungu.
Akatoka hata mtoto mzungu.
Kabisa. Wapo mbona hapa mjini
Hiyo sasa si wataikataa kwamba si kwetu hamna
wanaikataa sawa, lakini ipo. Inategemea blood gani ambayo imecontrol. Muona ukuta? Ukuta kuna rangi ambayo imecontrol ukuta kwa ndani, alafu zingine huwa zina changia changia kutengeneza ukuta.
kwa ndani hiyo.
Kuna damu ambayo imecontrol kwenye ile womb ya yule mwanamke, ndio yenye nguvu. Mwanaume una sex naye mara kwa mara ndio anaokamata umiliki mkubwa ndani. Kwa mfano mwanaume yeye ndo anatoa, yeye apokei, kwa hana hasara. Mwanamke ndo anapokea. Akishapokea mwanamke anajikuta una wivu sana na yule mwanaume, alafu yule mwanaume hana wivu na wewe, ana demu mwingine.
Ya, hiyo ipo.
Aha. Ni kwa nini? Kwa sababu tayari blood yake imecontrol mwili wako. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine unamwaza sana yeye. Na mapenzi hayakui kwa sababu tu mna sex, yanakuwa kwa sababu una meditate. Ukikaa ofisini ukianza kumfikiria Juma na ukamfikiria kwenye positive ways, unaweza ukajikuta unafunga ofisi unamfuata ofisini.
Ukimfikiria kwenye negative ways.
Unaweza ukajikuta unakamata kisu unaenda kumtandika. Inategemea. Ndio maana tunasema ukitaka kumwacha mtu na umtaki katika maisha yako, mtafakari katika mabaya, usimtafakari katika mema. Kwa sababu jinsi unavyotafakari ndivyo ule ubaya unazidi kukua na chuki inapanda. Chuki ikizidi kupanda, hisia zinakata. Unaweza kujikuta uko free.
Sasa dokta, kwa mfano kwa hawa wasanii wetu, leo utasikia labda mwanamke yuko na fulani, kesho yani anazunguka kwa hao hao. Hii nayo inakaaje hapo? Yani sielewi elewi inakaaje, kwa sababu tumezoea kuona masuperstar wetu wana share yani.
Wanazungukana. Unajua ndio maana tunasema watu hawajajua madhara yake.